Mfalme wa wafalme ni wewe, siabudu mwingine. Baba nishike mkono, ukae na mimi, usiponishika mkono tabaki na nani? Nikitembea nawe Yesu itakuwa salama, mkono wako utanivusha. Nikiwa ndani ya Yesu sipo kama wengine, sipo kama wengine, unanifanya wa tofauti. Asante Baba, asante Baba, Yesu, asante Baba, asante Baba, asante Baba, Yesu, asante, oh, asante Baba, asante Baba, asante Baba, Yesu, asante Baba. Nikitafakari njia zangu, nikitazama mapito yangu, na kuona wewe Baba, na kuona wewe.
Wewe tu Bwana,
Nikitafakari njia zangu, nikitazama mapito yangu, na kuona Yesu Baba, na kuona wewe.
wewe peke yako Bwana.
Nilidhalaulika sana, sikukubalika, oh sana, nilisaulika, lakini wewe ulinikumbuka. Sina neno uweponi mwako, mimi nasikia raha, sina neno uweponi mwako, mimi nasikia raha. Asante Baba, asante Baba, Yesu, asante Baba, asante Baba, asante Baba, Yesu, oh, asante Baba, asante Baba, asante Baba, Yesu, asante, oh, asante Baba, asante Baba, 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 oh, Yesu, asante Baba, yeah. Asante Baba kwa wema wako, yeah. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Ni mwema, mwema.
Oh, asante Baba, asante Baba, Yesu, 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 asante Baba, oh, asante Baba, Yesu, asante, oh, asante Baba, asante Baba, asante Baba, Yesu, asante Baba, oh, yeah.
Asante Baba, Yesu. Asante Baba, asante Baba
Asante Baba, asante Baba,
kwa yote ulotenda Bwana.
oh, asante Baba, oh, Yesu, Bwana, wewe Yesu,
Asante Baba, asante Baba, Yesu, asante Baba.
Asante Baba kwa yote ulotenda Bwana, asante. Asagwile,
Now,
wimbo huu kwa nini umeamua kumshukuru Mungu? Kuna kitu alikifanya
yeah, na huu ni wimbo wangu wa kwanza wa kuandika wa gospel.
wa kuandika wa gospel.
Yeah. Na niliandika vitu ambavyo kidogo vilikuwa vinahusiana na maisha yangu, nilijitazama kidogo.
Okay.
Ndio verse ya pili nasema, nikitafakari njia zangu, nikitazama mapito yangu, na kuona wewe Baba, na kuona wewe. It means kwamba yani na kuona wewe, it means kwamba bila wewe mimi hamna kitu.
Kabisa.
Yeah.
Kwenye safari yako ya uimbaji, najua hakuna safari ambayo haina challenge. Ni tukio gani ambalo umewahi kukutana nalo ambalo hautolisahau na kwako ilikuwa kama funzo na ungetamani kushare na sisi leo kwa mara ya kwanza kabisa?
Yes. Yeah, cha kwanza nakumbuka kipindi nilienda Mwanza kushuti. Nilikuwa na shoot video.
Okay.
Kipindi kile nilikuwa namtumikia Mungu, lakini ndani yangu ilikuwa bado ile anointing haipo, yani nafanya fanya tu, alafu naimba neno la Mungu. So nilikutana na challenge moja kubwa, nilipata ajali mbaya sana.
Okay.
Unaona ile ajali yani mpaka traffic anafika anashika kichwa hivi anasema hivi, hao waliokuwa kwenye hii gari wako wapi? Mmewaficha.
Okay.
Alihisi watakuwa labda wamekufa au wengine wamevunjika vunjika. Cha ajabu mimi ndo kwanza nakula mua. Niko pembeni na kuna wengine wenzangu ndo kwanza wanapiga piga masimu. Ah, hao ndo wametoka kwenye hii gari. Gari imepondeka pondeka, si mchezo. Haitamaniki, afu tuko na director, tuna vifaa vyote humo ndani. So nilipata funzo kwamba kumtumikia Mungu sometimes inabidi uwe serious zaidi, kwa sababu unaponya nafsi za watu, unaokoa nafsi za watu, afu wewe mwenyewe ndani yako bado mizaa mingi. So ni wakati ambao sitokuja kusahau, na ni wakati ambao pia Mungu alisema na mimi. Yeah.
Kwa hiyo kupitia ile ajali ulijua kabisa ni Mungu huyu amefanya.
Huyu ni Mungu, na nilisikia sauti yake kabisa kwamba mwanangu nitumikie, nataka unitumikie. So ile ilikuwa ni funzo la kwanza. Yeah.
Kwa hiyo picha za ajali unazo?
Zipo, sema nimeziahidi tu, ziko Instagram ila nimeziweka kwenye achievement.
Natamani timu yetu ipate hizo picha ili mtazamaji aweze kuona.
Yeah, nitawatumia.
Asifikiri ni story unatoa.
Yeah, ataona hapa nimetoka kwenye vumbi moja zuri kweli kweli.
Mimi nakumbuka uliwahi kunionyesha picha.
Yeah, yeah.
Ukaniambia kaka tumepata ajali.
Yeah.
Ulikuwa unaenda kushuti video ya Dunda na Yesu.
Yes.
Nakumbuka.
Yeah.
Mimi nakumbuka na nishaona.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa kuna mtazamaji ambaye anatuangalia ambaye inawezekana kuna kwa namna moja au nyingine Mungu kuna sehemu amemtoa, amemhamisha, lakini hajui kama ni Mungu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kumbe Mungu anaweza akakuacha ili kwa sababu una assignment ya kufanya.
Yes.
Aisee, Mungu akubariki sana.
Amina.
Sasa mimi nikuache uendelee kutupa kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako.
Amina.
Karibu.
Ooh, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Natamani uniite nami nikae na wewe maisha yote Bwana, nikufate, nitembee na wewe siku zote. Yawe, oh, usiwe mbali Baba, na kuhitaji Yawe, tusemezane mimi na wewe, mtetezi, mfariji wangu, niwe karibu na wewe, nichekecheke na wewe, kyala mununu wewe ni mununu tata. Baba wo, longa nami Baba, kama ulivyolonga na Musa, longa nami Mungu. Baba longa nami, Baba longa nami. Oh Baba longa na mimi, Baba longa nami, mimi nataka nikusikie. Baba longa na mimi. Yawe wewe, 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 Yawe wewe. Njia zangu zimekuwa ngumu, nashindwa kupita. Mbele kuna wanyama wakali na hiyo na vita. Sina taswira, sina picha, ni vipi nitavuka mimi bila wewe? Na kwako mi mtoto, nahitaji msaada mi mtoto. Wewe ni baba wa upendo, nitazame mwanao mi mtoto. Kwako mi mtoto, nahitaji msaada mi mtoto.
Wewe ni baba wa upendo, nitazame mwanao mi mtoto. Baba we, longa nami Baba, kama ulivyolonga na Musa, longa nami Mungu wangu. Baba longa nami, Baba longa nami, oh Baba longa na mimi, Baba longa nami, mimi nataka nikusikie, Baba longa nami, mimi nataka nikusikie, Baba longa nami, oh Baba longa nami, Baba longa nami, oh Yahweh longa na mimi, Baba longa nami, mimi nataka nikusikie, Baba longa nami, longa Yahweh, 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 na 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 Yahweh. Oh yeah, kwako mi mtoto, nahitaji msaada mi mtoto. Wewe ni baba wa upendo, nitazame mwanao mi mtoto. Kwako mi mtoto, nahitaji msaada mi mtoto. Wewe ni baba wa upendo, nitazame mwanao mi mtoto. Baba we, longa nami Baba, kama ulivyolonga na Musa, longa nami Mungu wangu. Baba longa nami, Baba longa nami, oh Yahweh longa na mimi, Baba longa nami, mimi nataka nikusikie, Baba longa nami, mimi nataka uniambie, Yesu longa nami, longa Yahweh, wewe, Yahweh, Yahweh, na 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 na, Yahweh, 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 na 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 na, Yahweh, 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 tena kwako mi mtoto, nahitaji msaada mi mtoto.
Hey.
Wewe ni baba wa upendo, nitazame mwanao mi mtoto. Oh, kwako mi mtoto, nahitaji msaada mi mtoto. Wewe ni baba wa upendo, nitazame mwanao mi mtoto. Yeah.
Yahweh,
Wewe. Oh na na na.
Yahweh, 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 Yahweh,
Oh Yesu. Oh Baba we. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Yahweh. Oh na na na.
Yahweh,
Na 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 na. Yahweh we. Yahweh we.
Yahweh, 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 Yahweh.
Na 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 na. Na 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 na.
Longa ni kama unamwambia mtu ongea, kwa watu wasiojua.
Yes.
Jamani, hii sio lugha mpya.
Yeah.
Hichi ni Kiswahili kabisa, Kiswahili.
Kabisa.
Ni longa ronga.
Longa.
Longa, yani ongea, zungumza na mimi.
Yes.
Yani kama nipigie simu tuzungumze, nikueleze matatizo yangu.
Tuzungumze, yes. Of course.
What is behind this revelation? Nini kiko nyuma hapa ya hii revelation?
Pia Mungu nilitaka aseme na mimi. Kuna nyakati nilikuwa nazipitia, nikatamani Mungu aongee na mimi, nisikie sauti yake. Kama vile ambavyo Adamu alisema alijificha kwa sababu nimesikia sauti yako nyikani, nisikia sauti yako ukitembea.
Wow. Oh, yeah.
Nami nikasema kama Mungu anaweza kutembea, nikasikia anatembea, ina maana hata akiongea naweza nikamsikia. Ndio nikamwambia Mungu, longa na mimi. Kama Musa aliambiwa kabisa, hiyo fimbo ulionao mkononi piga. Kwa hiyo na mimi nikatamani nisikie sauti ya Mungu kama ambavyo nasikia sauti yako wewe tunavyoongea.
Kabisa.
Yeah. So ni wimbo wangu ambao nimwambia Mungu natamani kusikia sauti yake. Yeah.
Mpenzi mtazamaji, unapokuwa umekumbwa na mambo mengi, kuna vitu vingi vinatokea kwenye maisha. Hebu kuwa na imani kama ya mtumishi Asagwile Mwasongwe.
Yes.
Yeye aliona kwamba mbona mitume wa zamani walikuwa wanaongea na Mungu.
Yeah, yeah.
Mungu na wewe ongea na mimi. Unaweza ukamwambia Mungu tuzungumze. Kaa kwenye chumba chako cha siri, mwambie Mungu tuzungumze, nataka kuongea na wewe.
Yes. Na wewe. Yes.
Mtumishi wa Mungu, watu wengi ambao wanafanya gospel sasa hivi wako kwenye, kuna usimamizi fulani wanasimamiwa, tunaita management.
Yeah. Yeah.
Wewe uko kwenye management yoyote?
Kwa sasa siko kwenye management, lakini niko na mtu ambaye tunashirikiana kufanya kazi, anaitwa Ota Chilambo.
Okay.
So bado hatujaingia makubaliano yoyote, ila as soon as possible inawezekana tukaingia makubaliano. Kwa hiyo bado tupo kwenye kuandika hiyo mikataba na nini, niangalie terms zake na terms zangu, so bado hatuja, lakini soon tunaweza tukakaa kwenye hiyo form.
Okay. Ulishawahi kuwaza kwamba watu ambao wako kwenye management huwa management zinawasaidia kusikika kirahisi?
Yeah.
Ushawahi kuwaza hicho kitu?
Yeah, inasaidia sana. Because huwezi kupush wewe mziki kila wakati wewe peke yako. Unaona?
Okay.
Sometimes TV unataka kupeleka kwenye TV, radio, sasa zote utafanya wewe, utunge nyimbo, urekodi studio. Unataka na kuproduce, uproduce na wewe. Bado baada ya hapo tena unataka show utafute mwenyewe. Management inasaidia sana tu.
Kwa hiyo ukisema show unamaanisha
Show it means events.
Events.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo unaamini kabisa management huwa inaisaidia mtu kupenya kirahisi
Yeah, inasaidia asilimia kubwa sana.
kabisa. Kwenye safari yako ya muziki ulishawahi kwenda studio ukakataliwa, yani wakakukataa studio au redio yoyote? Ulishawahi kuenda kwenye redio ni kama wakakuwekea kizuizi, tunaitaga kubaniana, ni kama wakakuzibia hivi. Ishawahi kutokea?
Sio mwongo, hapana.
Haijawahi kutokea kabisa.
Hata siku moja. Hata siku moja.
Kwa unataka kuniambia hujawahi kupata kipingamizi, labda ukaenda sehemu watu kama
Kwa kuimba. Yaani kuhusu kuimba, swala kuimba.
mfano umepeleka kazi, labda tuseme umeleta kazi rock, labda tunasema tuna Rock Radio, unaona, au Rock FM, nimetoa mfano.
Yes. Yes. Yes.
By the way, hatuna radio.
Okay. Okay.
Ukapeleka kazi labda haikutiliwa maanani
Sijawahi kiukweli, nisiwe mwongo.
kabisa.
Sijawahi. Sehemu zote ambazo nimewahi kupeleka wanapokea, wanafanya, japo changamoto ndio hizo. Unakuta mtu miamala inatakiwa mingi sana, simu nyingi.
Okay.
Bwana ndugu yangu hapa, gari yangu haina mafuta. Kwa hiyo yani changamoto hizo zinakuwa, lakini sijawahi kuona mtu. Tena kuna wengine wanapigaga hata sijawaambia. Wanapiga.
Kabisa.
Yeah.
Na haujawahi kufikiri labda ni kwa sababu labda kwa sababu wewe Asagwile Mwasongwe, kuna watu labda walishawahi kukuona labda BSS ndio maana hawakusumbui.
Ndio. Sijui, lakini naamini ni utukufu wa Mungu tu. Labda mtu anabarikiwa na wimbo, kwa sababu kuna presenters wengine mtu anasikiza tu nyimbo, nyimbo yako naomba niiweke kwenye playlist. Kwa sasa yeah, anasikiza wimbo kwanza ndio anautafuta.
Okay. Kwa hiyo kuna haja ya kufikiria kama nyimbo ikikataliwa au kazi yako, kuna haja ya kufikiria kwamba labda nyimbo yangu mbaya nini?
Inabidi uwaze kama nyimbo mbaya ndo haipigwi hivyo.
Sio kwamba shetani anaweza kaingiza nani hapo.
Yupo shetani tena kila sehemu yupo, anaweza akatumia hata hao watangazaji. Akaona mbaya tu, yani akaamua tu kuiona mbaya. Sasa utafanyaje sasa? Shaona mbaya.
Amina. Amina, mtumishi wa Mungu unaweza ukaendelea. Mpenzi mtazamaji wa Sauti Therapy, mtumishi wa Mungu tumepata kufahamu. Yeye anasema hajawahi kupata challenge kwenye masuala ya labda radio na nini na nini na nini, lakini ninafahamu wewe mpenzi mtazamaji ndio supporter mkubwa sana.
Yeah.
Kama nyimbo itapigwa radio au kwenye TV, wewe kama hautoi support, kuna namna mtumishi anaweza asifike sehemu. Kwa hiyo uwe supportive. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Yes. Habari, habari sasa hizi moyo, minakusalimia rafiki moyo, umeshindaje oh moyo, najua una mengi ya kusema na mie oh. Okay, okay. Umeumizwa lakini umetulia moyo, Umetendwa lakini wavumilia moyo. Kweli we ni wajabu sana rafiki moyo. Wakikuuzi upaswi gombana, e moyo. Wakati unakuja subiri, Mungu ataleta tumaini, na wala usiogope, amani yako ipo mikononi mwa Bwana.
Yes.
Moyo, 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 e moyo wangu kuwa na subira. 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 Kuwa na subira. Ay, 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 kuwa na subira. Moyo, kuwa na subira. Moyo,
Ay, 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 kuwa na subira.
moyo, kuwa na,
Kuwa na subira.
oh, moyo,
Ay, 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 kuwa na subira.
moyo, kuwa na
Kuwa na subira. Ay, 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 kuwa na subira.
Mm.
Wakati unakuja subiri, Mungu ataleta tumaini, na wala usiogope, amani yako ipo mikononi mwa Bwana. Moyo, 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 e moyo wangu kuwa na subira. Moyo wangu kuwa na subira. Kuwa na subira, we moyo, ay, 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 kuwa na subira, moyo, kuwa na subira, moyo, moyo, ay, kuwa na subira. Yes.
Subiri moyo.
Ninacho kupendea moyo, hekima ulonayo, lakini tulia, tulia moyo, acha Roho Mtakatifu atengeneze. Aha, palipo na mabonde yasawazishe. Oh, fahamu zako na akili zako ataziongoza yeye. Umeumizwa lakini umetulia moyo, umetendwa lakini wavumilia moyo. Kweli we ni wajabu sana rafiki moyo, wakikuuzi upaswi gombana we moyo. Wakati unakuja subiri, Mungu ataleta tumaini, na wala usiogope, amani yako ipo mikononi mwa Bwana. Moyo, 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 e moyo wangu kuwa na subira. Moyo wangu kuwa na subira. Kuwa na subira, we moyo,
Ay, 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 kuwa na subira.
we moyo, ay, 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 ay,
Kuwa na subira. Ay, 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 ay,
kuwa na subira, we moyo, ay, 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 kuwa na subira,
Ay, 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 kuwa na subira.
we moyo, kuwa na subira.
Ay, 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 kuwa
Moyo wangu kuwa na subira. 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 Kuwa na subira, we moyo.
Ay, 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 ay,
Kuwa na subira, we moyo. Ay, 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 kuwa na subira. Yes.
Kuwa na subira. Kuwa na subira. Ay, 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 ay.
Kuwa na subira, we moyo. Ay, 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 kuwa na subira,
Yes.
Ay, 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 kuwa na subira.
we moyo.
Mwambie moyo subiri.
Kuwa na subira.
Yeah.
Ay,
We moyo, kuwa na subira.
Ay, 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 kuwa na subira.
We moyo, kuwa na subira.
Hata vitu vikichelewa. Hey.
Ay, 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 kuwa na subira. Hata kama wakisema bado, wewe tu kuwa na subira moyo.